Ruhusu mapenzi ya Mungu yatimie ndani yako. Ruhusu kile Mungu alichokusudia kitimie ndani ya maisha yako. Na utawezaje kuruhusu kile ambacho Mungu alikikusudia katika maisha yako kitimie ndani ya maisha yako na ukifanye sawasawa na Mungu ambavyo alikuwa anataka ukifanye? Leo hii, yani hii video ya leo ni hitimisho la somo lile tulilolianza katika Walawi 26. Sehemu ya kwanza ilikuwa ikizungumzia baraka, sehemu ya pili ilikuwa ikizungumzia laana, na sehemu ya tatu inazungumzia nafasi nyingine ya sisi kama wanadamu kurudi kwa Muumba wetu. Kwa hiyo tuombe. Baba yetu, tunasema asante kwa pendo lako, naomba ukatuongoze kwa jina Yesu Kristo, amina. Napenda sana kukukaribisha wewe unayenitazama ili tuweze kujifunza pamoja katika sehemu hii ya tatu, sehemu ya kuhitimisha somo hili linalosema kwamba sisi kama wanadamu tunatakiwa tuishi ndani ya makusudi yetu yale ambayo Mungu alituumbia. Yaani sisi kama wanadamu tunatakiwa tumruhusu muumba wetu akifanye kile ambacho kipo ndani yetu kiwe halisi. Kwa hiyo tutawezaje sasa kufanya hivyo? Ni kwa kufuata na kwa kusikiliza maagizo ambayo Mungu ametuagiza tufanye na tuyafuate. Kwa kufanya hivyo ndo njia pekee ambayo sisi tunaweza tukaishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Katika somo lile la kwanza nilizungumzia baraka au mambo mazuri ambayo yanaweza yakatupata sisi kama wanadamu pale ambapo tutafuata kanuni na maelekezo ya Mungu. Nikazungumzia, ilianzia sura ya 3 mpaka sura ya 13, tuliyasoma kwa ufupi na tukaona kwamba baadhi ya baraka ambazo wewe kama mwanadamu unaweza ukazipata, mimi kama mwanadamu, kwa pamoja tunaweza tukazipata. Lakini katika video ya pili nikazungumzia na tukaona kabisa kwamba tusipofuata maagizo na maelekezo, kile ambacho Mungu amekikusudia ndani ya maisha yetu hakitaweza kutimia. Badala yake tutapitia changamoto nyingi, na hizo changamoto tukazitazama katika mtazamo wa laana, kwamba laana si kwamba Mungu ameziachilia, hapana, ila ametuonyesha kabisa kwamba tutakaposhindwa kufuata maagizo yake, basi ni nini kitakachotokea. Mungu wetu ni Mungu wa upendo sana. Ndio maana ameruhusu tuweze kujua kabisa kwamba wapendwa, tusipofuata kanuni mtapata shida sana. Yaani tutapata shida sana sisi kama wanadamu. Kwa hiyo kuanzia ile sehemu ya 14 mpaka tulipofika katika Walawi 36 tukaona kwamba Mungu anasema kwamba kuna baadhi ya shida na matatizo yanaweza yakatukumba pale ambapo hatutaweza kusikiliza maagizo ya Mungu. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia sehemu ya tatu. Yaani hii sehemu ya tatu ni ile sehemu ambayo tumepewa tena nafasi sisi kama wanadamu, kwamba tumeisha ambiwa baraka, tumeshaambiwa zile shida zitakazotupata, lakini tukachagua shida badala ya kuchagua baraka. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema, ni Mungu ambaye anatupenda na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kumfanya Mungu upendo wake ukaisha kwetu, basi sehemu hii ya tatu anadhihirisha hichi kifuatacho. Katika ile fungu la 41 anasema, lakini mioyo ikinyenyekea na kukubali adhabu ya uovu, basi anaahidi kwamba kila kitu kitabadilika. Anasema kwamba atatupa nafasi nyingine tena ya kuweza kujirekebisha na kuenenda sawasawa na mapenzi yake. Atatupa nafasi nyingine tena ya sisi kuweza kuyasikiliza maagizo yake na kufuata kile ambacho anataka tukifuate. Kwa hiyo kuanzia mstari wa 42 tunaona Mungu atakumbuka agano lake na Yakobo, Isaka na Ibrahimu. Katika ule mstari wa 42, Walawi 26:42, Tunaona Mungu anasema kwamba tutakapotambua na tutakapojinyenyekeza na kukubali adhabu na kila kitu tulichokikosea, basi Mungu atakumbuka agano aliloliweka na mababa zetu wa imani, Yakobo, Isaka na Ibrahim. Ataweza kukumbuka. Lakini pia katika Walawi ile Walawi 26:44 anasema Mungu anasema hata kama tumemkataa ila hata watupa wala kuwachukia. Kwa hiyo hata kama tumemkataa Mungu na kufanya yale ambayo yanatupendeza sisi na kuacha maagizo yake, lakini Mungu bado anatupa nafasi, anaonyesha rehema na kusema kwamba hata kama tumemkataa, lakini yeye hatatutupa pale tutakaporudi na kuungama na kusema tumeshindwa, tumekukosea, tunaomba utusamehe, na sasa tupo tayari kufuata maagizo na kufanya wewe ukae kiongozi wetu. Basi Mungu hatatuacha, Mungu daima atatupenda. Na mwisho kabisa katika ule mstari wa 45, Walawi 26:45, Mungu atalikumbuka agano lake na atakuwa Mungu kwetu nasi tutakuwa watu wake. Ni faraja kiasi gani kusikia haya kutoka kwa Muumba wetu. Ni mfano mdogo tu naweza nikakupatia. Unasikia maumivu kiasi gani mtu uliyempenda, mtu uliyemwamini akakufanyia mambo mabaya. Au kwa upande mwingine, mtu aliyekupenda, mtu aliyekusaidia ukamkosea, ukamuumiza. Alafu unasikia anakuambia kwamba nimekusamehe na ninakupa nafasi tena ya wewe kurudi na tuendeleze urafiki wetu, tuendeleze uaminifu wetu. Utajisikiaje? Utajisikiaje? Utajisikia furaha, utajisikia amani, utajisikia kupendwa, lakini pia utapata nafasi ya kujua kwamba kumbe kweli yule mtu alinipenda, kwamba kumbe kweli yule mtu alinithamini. Vivyo hivyo naye Mungu wetu, japokuwa ametupa kila kitu, alituumbia dunia nzima, bado tukafuata kile ambacho sicho. Lakini baada ya kufuata ambacho sicho, bado alikuja duniani akamtuma mwana wake akaja kutufia. Na alivyokuja duniani mwana wake tukamsurubisha kwa dhambi zetu, tukamtesa na kufanya vitu visivyokuwa vyema, lakini bado akatupa ukombozi. Na ameenda mbinguni kutuandalia makao. Lakini huko mbinguni alipo bado anatuombea. Yupo anasubiri wewe, ananisubiri mimi turudi, tutubu, ili siku moja harudishe yale yote ambayo yalikuwa ni mema kwetu yawe tena kwetu. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee sana. Na ninachoamini ni kwamba makusudi ya Mungu yatatimia katika maisha yako, kwa kujua na kwa kutokujua. Wewe kwa kutazama video hii, wewe kwa kunisikiliza, wewe kwa kusikia sauti hii, usinitazame mimi, bali mimi ni kama chombo tu, na mimi ninafanya wajibu wangu. Ninaongea, mimi ni chombo tu, lakini msikilize yule anayeongea ndani yako. Umepata nafasi hii ya kusikiliza wito huu, ni nafasi yako ya kujitazama na kuona ni wapi umeanguka na kurudi kwa Muumba wako ambaye anakuita. Anakuita kwa namna yoyote ile uliokuwa nayo, umechafuka, umechafuka kiasi gani, anakuita urudi kwake, na yupo tayari kukupokea jinsi ulivyo. Hata kama ulitanga mbali, ulienda kwa waganga, ulienda kwa wachawi, ulimtukana Mungu, ulifanya vitu visivyofaa. Huenda ulikuwa ni malaya, ulikuwa ni msagaji, ulikuwa ni mambo yoyote ambayo unajua ni mabaya. Huenda ni mwanaume ambaye ulijigeuza kuwa mwanamke, kujiona kana kwamba hufai jinsia yako, lakini jinsi ulivyo Mungu anakuita. Jinsi ulivyo Mungu anakupa nafasi nyingine. Jinsi nilivyo Mungu ananiita na kunipa nafasi nyingine. Nani ajuaye kwamba huenda hichi unachokiona ndo kikawa wito wako wa mwisho? Badala ya kukaa na kusitasita na kuona kana kwamba mbona maisha yanaenda tu. Kumbuka kwamba hii dunia sisi ni wapitaji, makao yetu ni mbinguni.
Kwa hiyo nakushukuru sana wewe kwa kunitazama na kwa kunisikiliza. Ila usinitazame mimi, sikiliza sauti. Narudia tena kusema mimi siko hapa kutangaza dhehebu wala chochote, ila nipo hapa na mimi kufanya tu kile ambacho Mungu aliniumbia nikifanya. Mimi nimezaliwa kwa makusudi haya. Kila ninapokimbia huu wito unanivuta kwa nguvu sana na kunirudisha. Kwa hiyo hata mimi pia nimesimama mbele ya kamera hii, sijui ninaongea na nani, lakini yeyote atakayepata nafasi ya kusikiliza ujumbe huu, Mungu anakupenda, Mungu anakuita, anataka urudi kwake. Na usitafute njia mbadala kwamba nitampata wapi sasa huyu Mungu. Mungu anaishi ndani yako. Kwa lugha yako, kwa namna yoyote unayoielewa, ongea naye, atakusikia. Ongea maneno haya, mwambie Mungu, mimi sikujui, ila ni sauti hii iko ndani yangu naisikia, na ninaamini kwamba ni wewe unayeongea nami, na kupitia hii video niliyoitazama ninaamini umenipa nafasi nyingine. Basi nisaidie, nionyeshe njia, nionyeshe nifanye nini, na Mungu atakusaidia. Basi tuombe. Baba, asante, asante kwa kuongea nasi asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe sana. Mbariki aliyesikia neno hili, nibariki na mimi pia, tukabadilishe mienendo yetu, na mwisho siku moja tukutane juu mbinguni. Asante kwa pendo lako, kwa jina Yesu Kristo, amina. Basi mpenzi mtazamaji unayenitazama, na kuomba ukaweze kushare video hii, ukaweze kulike, lakini pia ukaweze kusubscribe. Utakaposhare ni watu wengine nao watapata nafasi. Utakuwa na wewe umeunga mkono kazi ya Mungu. Lakini utakapo like na kusubscribe utawezesha video hii iweze kutazamwa na watu wengi. Lakini pia utapata nafasi nitakapokuwa narusha video nyingine nzuri kama hizi katika kipindi hichi kizuri cha Biblia na Maisha, basi utapata nafasi ya kupata notification na kuwa miongoni mwa wale watu watakaoweza kutazama video nzuri kama hizi. Mimi naitwa Judith. Asante na kwaheri.